Yes, fadha tafadhali mashkudha mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Jina langu naitwa Cisco J, lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau ya mfano wa kigae, yanapatikana kwa rangi zote, bei ya kiwandani, yanapatikana kuanzia geji 28 na geji 30. Unasubiri nini? Nunua mabati ili upate usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini wewe? Warranty sasa ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo waone Mabati Bora TZ ili uweze kuwezeka paa ya nyumba yako kwa muonekano wa kijanja sana. Niko na GODLISTEN Muro, mwamba kweli kweli. Naposema mwamba hapa tunakwenda kuizungumza mathematics, history, science na saikolojia ya football. GODLISTEN Muro, ni siku kadhaa sasa zimekatika, hatukuwahi kukaa pamoja na kupiga story. Leo tumeonana ili tuwajuze wa Tanzania mengi ya kimichezo, hususan nataka tutazame mchezo draw bwana imepangwa ya African Football League. Simba ndo tunakwenda kumwangalia mnyama na Al Ahly ya pale Misri. Kwanza uko poa?
E bwana Cisco, niko vizuri, muda mrefu hatujaonana.
Ndio.
Sijaonana na the Tractor, El Tractori Zanetti.
Ndio.
Lakini Mungu ni mwema, tuko salama na mbele ya kamera za Data Sports tunakiwasha tena.
Yes.
Naam, naam.
Bana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu afya zipo na ukijiangalia umeshiba sasa hivi bwana, mwili umekuja mzee namna hiyo.
Sahihi. E bwana, mtaji wetu namba moja, bwana afya. Ya, tunaomba Mungu, tunakula vizuri, tunakwenda kufanya mazoezi, lakini tunawinda sana afya. Na hicho ndo kitu namba moja ambacho unapaswa kuwa nacho.
Okay.
Unaweza kuwa na mamilioni ya pesa, alafu uko kwenye vitanda unapungulia mirija ya oxygen. My friend, hamna unachoweza kukifanya. Naam.
Yes, ni kweli. Bana GODLISTEN Muro, nataka tukautazame huo mchezo ambao nimekwisha utambulisha hapa kwa mashabiki na wafuatiliaji pia wa Data Sports TV. Bana, kubwa zaidi nataka tukatazame huu mchezo. Simba dhidi ya Al Ahly kutoka pale Misri. Kwanza nataka tufahamu utakuwa ni mchezo wa aina gani na Al Ahly kwa jinsi unavyowaona, upinzani utakuwa vipi, lakini pia nini tutarajie hasa katika kikosi hichi cha kocha Robertinho cha wekundu wa Msimbazi Simba? Matumaini kwa Tanzania ni yapi kuelekea kwenye huu mchezo?
Yeah, African Football League. Mwanzo ingeweza ikaitwa African Super League, lakini walilikwepesha lile jina kwa sababu ni mchakato ambao ulifeli kule barani Ulaya, wao wakiita European Super League.
Super League, yes. Ndio.
Lakini kwa upande wa African Football League AFL, nafikiri fedha imechukua pia mkondo wake. Ukiachana na fedha, nafikiri ushawishi mkubwa kutoka kwa walioamua kuwekeza na kuja na hiyo idea ndio wameweza kuibuka washindi katika mchakato mzima.
Ndio.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tuna uhakika vingekuwa ni miongoni mwa matarajio ni pamoja na kupata michezo mikubwa yenye standard ya kimataifa.
Okay. Ndio.
Na ndio maana katika ufunguzi wa hili jukwaa jipya la michuano mikubwa mingine ya Afrika ya tatu sasa baada ya Champions League na Confederation, maana yake jukwaa la kwanza kabisa litakuwa la timu 8 ambazo ndizo ziko katika viwango vibora zaidi ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ukishasema hivyo unategemea kila mchezo unaouona katika ratiba ya michuano hii ya AFL utakuwa una uzito wa kiwango chake.
Ndio.
Utakuwa ni mchezo ambao unabeba lile daraja rasmi la Kiafrika.
Ndio.
Ukimgusa Wydad na Enyimba unawagusa mabingwa mara tatu Wydad, Enyimba mabingwa mara mbili wa michuano ya Afrika. Ukigusa Mazembe versus Esperance unaongelea mabingwa mara tano TP Mazembe, Esperance mara nne. Ukigusa Petro Atletico na Mamelodi Sundowns unaongelea bingwa 2016 michuano ya CAF kwa maana Mamelodi.
Yes.
Unaongelea nusu finali 2022, I mean 2021 kwa maana ya Petro Atletico. Kwa hiyo tukija sasa specifically kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ahly, tayari Ahly kusini mwa jangwa la Sahara, Ahly ametengeneza bato na timu kadhaa chache tu ambazo mechi yao imekuwa inafuatiliwa kwa kiwango cha juu sana Afrika. Na huwezi amini huku kusini huku Maana kusini mwa jangwa la Sahara tunaongelea nchi zingine ambazo ziko Afrika Magharibi, hapa Afrika ya Kati akina Congo DR, kusini mwa Afrika na mashariki ya Afrika.
Ndio.
Nafikiri timu mbili kubwa ambazo zimeunda mechi bora sana Afrika, namba moja imekuwa ni Mamelodi Sundowns. Mechi ya Mamelodi Sundowns na National Ahly imekuwa ni mechi ambayo wanaita ni kama vile Super African Derby, derby kubwa zaidi ya Kiafrika. At the same time kuna hii Simba Sports dhidi ya Ahly ambao kwa sababu ya trendi yao ya kuwa wamekutana mara kwa mara msimu wa 2018-19, msimu wa 2021, of course walikutana na walikuwa na battle, one of the best battles katika soka.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa muktadha huo lazima tukubaliane Sisco, timu hizi nane, timu hizi mbili kati ya hizo nane, maana Simba na Ahly, of course mechi yao lazima iwe ni ya daraja la Afrika. Lazima iwe ni mechi yenye kuwa na msisimko wa hali ya juu, kwa sababu ukiachana kwamba Miquissone atakutana na waajiri wake wa zamani Ahly, ukiachana na bingwa mara 11 michuano ya Afrika na ndio bingwa kihistoria katika michuano ya Champions League, Ahly amecheza fainali 16 za Champions League.
Ndio. Ndio.
Kati ya hizo 11 amekuwa mshindi, 5 amepoteza.
Okay.
Dhidi ya timu ambayo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati imekuwa giant kwa muda wa hii misimu mitano sita, Simba Sports nafikiri ni one of the best, na bahati nzuri wote pia walicheza hatua ya nane bora ya robo finali michuano ya CAF Champions League msimu uliopita. Kama unakumbuka vizuri, Ahly akimuondoa Esperance Sportive de Tunis, lakini Simba aliondolewa na Wydad Athletic Club Casablanca.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ni mechi bora kwa sababu pia kwa mujibu wa kalenda ya michuano ya AFL, African Football League, hii ndio itakuwa mechi ya ufunguzi.
Ndio.
Kwa hiyo trial yao ile, jaribio lao la kwanza la kisayansi ndani ya maabara, wasema laboratory of experiments, inakwenda kuanzia kwenye mechi hii.
Ndio.
Kwanza itakuwa ina homa kubwa kwa sababu ndio tunaenda kuona sasa taswira halisi ya mashindano hayo ikoje, theme song zake, mawazo na maudhui ya michuano yatabebwa kwenye mchezo huo. Na bahati nzuri tumepata nafasi ya kuwa ndio waandaaji wa mchezo wa ufunguzi kupitia dimba la Mkapa, ambao pia mojawapo ya fedha nyingi ambazo zinamwagwa kwenye African Football League, ukiangalia katika sababu za ile fedha pia nyingi kumwagwa, mojawapo ni kuboresha miundombinu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hata uwanja wa Mkapa umekuwa kwenye matengenezo ya muda mrefu, maboresho ya muda mrefu. Kwa hiyo tunatarajia kuona moja kati ya mechi bora sana Afrika, kwa sababu imekuwa ikibeba trendi hii bora kwenye top 10 ya vilabu bora Afrika, wote wako pamoja. Simba Sports alikuwa nafasi ya 9, amepanda mpaka nafasi ya 7. Ahly amekuwa anaendelea kuongoza tena baada ya kuchukua ubingwa wa Afrika dhidi ya Wydad.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi ni moja kati ya mechi bora sana, bila kujalisha haya bado sio mashindano ya kitamaduni tuliyoyazoea kwa maana ya shirikisho pamoja na Champions League, lakini ni mechi ya kiwango cha aina yake, ni mechi yenye uzito wa aina yake.
Yes. Ndio. Yes, ni mechi yenye kiwango kikubwa, lakini ni mechi pia yenye uzito wa aina yake. Si maneno yangu, ni maneno ya Godlisten Muro kuelekea katika huo mchezo ambao draw yake imetoka kupangwa siku si nyingi zilizopita, na umepata kusikia bwana Al Ahly kutoka pale Misri wanakuja kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mafalawa katikati ya jiji la Kariakoo, Dar es Salaam, yani pale Kariakoo. Hakika ni mchezo mzuri kutokana na maneno ya Godlisten Muro, historia inavyoizungumzia Al Ahly pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Muro, mimi nataka nifahamu sasa kwa upande wa Simba, huu mfupa huu umekaaje huu mfupa wa Al Ahly? Al Ahly wanatisha bwana, historia yake kwenye soka la Afrika ukiangalia na Simba, Simba imefika robo finali lakini haijawahi kubeba ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa mara 11 umezungumza hapo kama nimekusikia vizuri, lakini finali pia 16 zote umezizungumza. Hii ni history ya football. Kwa history hii nafasi ya mnyama tunaiweka wapi Muro?
Yeah, of course ndio maana moja kati ya mambo mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hutaiacha historia, hutaiacha sayansi yake, hutaiacha hisabati yake, hutaacha art, sanaa yake.
Ndio. Yes.
Yani football, kama mwanafunzi anasoma masomo matano, sita, saba, football ukiichukua inaweza ikagawanyika kote huko na ikazungumzika vizuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo kihistoria, by the way, ukiutazama mchezo unaweza ukaona ni kama utakuwa unaegamia katika upande fulani wa mzani, lakini tukitazama kwa haraka haraka namna ambavyo mambo ambavyo yanakuwa yanakwenda kwa National Ahly tangu kuingia kwa karne ya 21. Unajua Ahly yale makombe yake 11 unayoyaona, unajua mawili tu ndo alichukua nyuma ya karne ya 21, yani maana yake nyuma ya miaka 1990 na 80 na, lakini yaliyobakia 9 yote ni kuanzia mwaka 2000 kuja mpaka 2023.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikakuonyesha ni timu ambayo kwenye karne ya 21 ndiyo timu ambayo imekuwa bora bora bora, ndio maana wanaita team of the century, timu ya karne.
Ya karne, yes.
Na hiyo haisababishi anapokwenda kucheza na timu yoyote katika daraja lolote la Afrika basi uweze kutupa taulo mapema ulingoni kwa sababu unacheza na bingwa mara nyingi kiasi hicho.
Ndio, ndio.
By the way, kinachokuwa kinaheshimika hapa ni uwezo wako katika mechi husika.
Ndio.
Ndio maana Ahly huyo huyo bingwa mara 11 wa kihistoria hakuwahi kupata matokeo yoyote ya ushindi wala sare katika ardhi ya Tanzania dhidi ya Simba Sports.
Okay. Ndio.
Hakuwahi kabisa. Amefungwa mara mbili, lakini yeye pia alishinda mara mbili Cairo dhidi ya Simba Sports.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na ukubwa wa rekodi yake, pamoja na namna ambavyo wamekuwa ni mafarao kweli kweli, ni mabeberu kwenye soka la Afrika, lakini bado unautazama ni mchezo ambao mbinu bora za mwalimu Robertinho versus mbinu bora za mwalimu Marcel Koller, Mswisi huyu kocha wa National Ahly. Hizi ndizo ambazo huwa zinanipa mimi burudani dakika 90 kutazama tactics ziko vipi, eneo la techniques, eneo la zile nyakati kubwa nne ndani ya uwanja, in possession mnamiliki mpira, out of possession mko vipi, ubora wenu, nani atakuwa amemzidi mwenzake.
Ndio.
Huyo ndo kijogoo wa mchezo. Kwenye maeneo ya transition mmeupata mpira, mnakwenda kwa haraka, mmepokonywa, mnarudi.
Ndio.
Maeneo ya set pieces, eneo la saikolojia. Kwa hiyo nafikiri haya yote, lakini bado lazima tukubaliane kwamba uwekezaji ambao unafanywa kwenye vilabu vikubwa Afrika, ambao ndo wakati mwingine unawapa mafanikio, miaka hiyo umekuwa ukiendelea kututengenezea kitu kama shock, mshtuko.
Ndio.
Lakini nikuambie tu Cisco, vilabu vyetu vimewekeza sana.
Okay.
Mimi nikuambie ukweli, uwekezaji wa hivi vilabu kwenye nchi yetu, Simba, Yanga, kwa maana hivi ndio at least vinatuwakilisha vema. Young Africans finali msimu uliopita, Simba ameendelea kumaintain robo finali, vimewekeza pia kwa kiwango hicho, kwa sababu kuna aina ya wachezaji ambao leo hii tungekuwa tunawasikia kwenye ligi zingine katika mataifa mengine, lakini ndo unao leo kwenye ligi yako.
Ndio. Yes. Yeah.
Una Miquissone huyo huyo ambaye ni bingwa pia wa Afrika akiwa na Ahly, si ndio?
Yeah.
Una Baleke ambaye alishakwenda mpaka nje ya bara la Afrika, si ndio?
Ndio.
Una Chama huyo ambaye ukitaja kwenye orodha ya wafungaji wa mabao mengi Afrika ambaye inaongozwa na Trésor Mputu mabao 39, mstaafu wa TP Englebert Mazembe.
Yes.
Chama yupo ana mabao 19.
Ndio.
Kwa hiyo yupo katika historia ya vitabu vya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo the best ni kwamba kinachotazama pale ni team. Nikisema team simaanishi Simba ama Ahly. Kuna group of players, kundi la wachezaji na team. Mmeiunda vipi team ambayo inakwenda kucompete?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri bado sio mchezo ambao unaweza ukasema umeegemea kwenye upande wote, kwa sababu ni mchezo mpya, mashindano mapya, and basically bado Afrika imeendelea kuwa ni moja ya bara ambalo la practice vizuri ile dhana ya home ground advantage, kwa maana faida ya uwanja wa nyumbani.
Okay. Ndio. Uwanja wa nyumbani.
Lakini mimi binafsi nimekuwa si mfuasi sana wa kuamini kwenye habari ya uwanja wa nyumbani, kwa sababu mpaka kesho naamini kama dimension za uwanja ni zile zile ambazo ziko katika maandishi ya IFAB, International Football Association Board, ndo zile zile.
Yes. Ndio.
Urefu utakuwa ni kati ya mita 100 mpaka 130, upana ni kati ya mita 45 mpaka sio 55.
Ndio.
Nafikiri mchezaji yeyote duniani anaweza akashaini popote. Ndio maana hata msimu uliopita michuano ya shirikisho uliona Young Africans alishinda kule Algeria na akafungwa hapa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo bado siamini sana katika sababu ya kwamba Simba atakuwa nyumbani hivyo itakuwa ni advantage. My friend, football inafanya kazi eneo lolote as long as players wanaishi katika zile phase zote wanazotoka nazo kwenye pre-season, physically wako fiti, technically wako vizuri, kimbinu wako safi, Kisaikolojia wako safi.
Ndio. Okay. Ndio.
Haya mambo manne ndiyo yanakwenda kuamua zaidi katika haya mambo, lakini zaidi sana ni maandalizi makubwa na fedha nyingi ambazo zimepelekwa kwenye hivi vilabu, bilioni 5-5 kwa kila klabu.
Ndio.
Nafikiri tayari ilikuwa wanataka kutengeneza msuli mzuri, ndio maana hata Simba umeona kuna watu wameshuka, kina Ayubu la Kredi wameshuka.
Yeah.
Hii ni kuonyesha kwamba tunataka tuone mashindano kidogo yakiwa na uzito. Kwa hiyo kwenye uzito wa mechi utakuwa pale pale, lakini kujua matokeo yatakuwa vipi bado ni mapema sana, kwa sababu football inachezwa sasa na historia wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu sana.
Ndio.
Anaweza akashangaa akaenda kufia Cairo pale pale Ahly. Simba anaweza akapoteza hapa hapa kwa Mkapa, lakini the best ni uzuri wake hii imekuja katika knockout stage. Unapigwa kwenzi uko nje ya ulingo. Ndio maana knockout kwenye timu 8, baada ya hapo itapatikana moja katika kila robo finali. Simba Sport dhidi ya Ahly, unakumbuka shughuli itakuwa nyingine kwa Mamelodi dhidi ya Petro Atletico.
Ndio.
Hawa ndio watakao kukutana. Kwa hiyo nafikiri hizi ties zimekuja katika wakati mwafaka, lakini faida moja kubwa bwana Sisco ambayo naitazama inaweza ikawa positive, pamoja na kuwa tunaiheshimu haya mashindano yatachukua takriban wiki 4, lakini yanaweza kaa kipimo sahihi cha kuanza kuona malengo yako yale ya kwenda nusu fainali ambao Simba wamekuwa wakiyawaza muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Timu watakazo kutana nazo kwenye robo fainali kwenda nusu fainali, kama utavuka makundi, ndio za hadhi ya National Ahly. Kwa hiyo inaweza ikawa ni best trial kwako, na kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa Simba Day ambao wacheza na Power Dynamo na watacheza nao kwenye hatua ya pili ile kabla ya kwenda kwenye makundi, pia imekuja pia the same case kwa Ahly, anaziwakilisha timu ambazo ndio wababe ambao unaweza ukakutana nao kwenye eneo la robo finali kwenda nusu finali.
Yes. Hatua ya kwanza. Yes, group stage, yes.
Kwa hiyo wakati mwingine ni faida kwa benchi la ufundi mapema kabla hata mechi za ligi hazijachanganya, Champions League haijachanganya, kuona unavyoweza kujiandaa kukabiliana na timu za ukubwa wa National Ahly.
Sawa. Bwana GODLISTEN Muro, tumezungumza mengi na marefu na nadhani yameeleweka vizuri sana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana Sisco.
Bwana, shukrani sana. Yes, ni GODLISTEN Muro huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Amekwambia bwana, mpira wa miguu ni mapema sana, tusubiri kuona. Kila mwalimu yuko na timu nzuri na Simba imefanya usajili mzuri, wachezaji ambao tulikuwa tunawasikia kwenye mataifa makubwa yaliyoendelea kisoka na sasa pia wako katika ardhi ya Tanzania. Wako wengi na wengine wanatamani kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo chochote kinawezekana, tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu gani, lakini umepata kusikia vitu vingi kutoka kwake GODLISTEN Muro. Ni fundi sana wa mathematics, history, science pamoja na saikolojia ya football. Mimi naitwa Sisco, ukiniita Nicholas John pia wala hujakosea, utakuwa umetenda haki tu. Lakini nikwambia tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini pia mfano wa kigae yanapatikana. Fanya hivyo ili uweze kupata mabati mazuri na paa yako ionekane ya kijanja zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itosha kusema kwa heri.